Kuna hata ndugu mmoja alijianika, na maneno mengine ni magumu sana kuyatamka. Alikuwa na mpango wa kando, alafu ukawa umepita kiasi, mjamaa akajipiga selfie akiwa uchi wa mnyama. Hiyo aerial. Na unajua kwa sababu alikuwa amepigia na alikuwa anajua anatumia mpenzi wake, tayari hisia zikawa zimepanda, aerial ikawa imesimama, hiyo aerial iko hivi na selfie.
Ndoa, oh ndoa,
Ni zawadi toka kwa Mungu,
ila ndoa
ina changamoto nyingi.
Pata mafundisho ya ndoa
Naye Bishop Peter Rioba
kila siku ya Jumatano
saa 1:30 jioni,
Facebook, TikTok, WhatsApp,
YouTube andika Bishop Peter Rioba,
Ukiwa na swali ya ndoa
uliza utajibiwa.
Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa na Bishop Peter.
Naam, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kukaribisha kwa kipindi cha Somo la Ndoa. Anayekukaribisha kwa kipindi cha Somo la Ndoa ni wako, si mwingine Askofu Peter Rioba. Barikiwa sana wale ambao mnanifuatilia. Mungu awabariki, kwa sababu wengi mnatoa maelezo na maoni kwamba kipindi kimewasaidia. Inakuwa ni furaha yangu wakati nasikia kipindi kinawasaidia. Lakini basi wacha kabla tuende mbali, nikupe mada ambayo tutakuwa tunaongelea kwa leo. Leo nitakuwa nazungumzia juu ya chombo ambacho tunakuwa nacho na kimetusaidia ni hiki. Hiki kitu kinaitwa simu. Leo ninaenda kuongelea simu. Simu, ukweli simu imekuwa msaada sana katika watu. Imetusaidia, imerahisisha mawasiliano, imerahisisha kazi, hata kibiashara tunatumia simu. Lakini leo wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, nina swali kwako. Je, hii chombo ambacho kimetusaidia, hiki chombo ambacho kimerahisisha mawasiliano, je, kulingana na wewe chaweza kuharibu ndoa? Chaweza kuharibu ndoa? Hebu nipe maoni yako, hata wakati nitakuwa nakufundisha utume maoni yako hapo. Kama ni ndio, hebu tuambie vile kinaweza kukaharibu ndoa. Lakini leo nataka nikupe mambo kama matatu ambaye simu hii ukitumia inaweza ikaharibu ndoa, na wengi hawajajua na pia wengine wamejua. Unajua ndugu yangu unayenitazama na dada yangu unayenitazama, kuna ndoa za watu zimevunjika. Kuna watu hawako pamoja kwa sababu ya kitu kinaitwa simu. Na leo nataka kabla hata niombe, nitaomba mwishoni pale, lakini nataka nikufundishe uelewe, ili tukiomba tuombe ukijua tunaombea nini. Lakini nataka nikueleze kwamba hii simu, kuna neno la kwanza ambalo liko ndani ya simu hili ambao watu wanatumia, kitu kinaitwa siri. Hii simu kuna watu wameficha mambo mengi sana kwa simu, yani siri, vitu vya sirini. Vinafanyika sehemu zote mbili. Vinafanyika kwa mwanamke, vinafanyika kwa mwanaume. Kuna mwanaume ametunza siri kwa simu yake hii, na kuna mwanamke ametunza siri kwa simu yake hii. Yaani kuna mtu mpendwa hapa ninavyo, hata ninavyoongea na wewe, kuna watu ambao hata saa hii simu ikipigwa, wewe ngoja nikupe mfano huu mzuri. Wewe jifanye kama wewe ni mama, uweke simu, yani mume wako ameweka simu kwa meza hapo, na wewe uje uweke hapo hata kikombe ama jagi hapo, ujifanye umesahau, uende uingie jikoni. Alafu mzee pengine mko na yeye hapo, message ingie kwa simu yake. Message tu ingie kwa simu yake. Na wewe uje kwamba unakuja kuchukua kile kikombe ama jagi lako hilo. Utaona vile mzee atawahi kuchukua simu. Sasa unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini hawahi? Tena anawahi, anachukua. Ama kama ni mwanaume, labda mwanamke atawahi, kama ni simu alikuwa amesahau kwa meza hapo, ameingia jikoni, na wewe sasa ukasikia message inaingia, ujifanye na wewe pia unachukua kikombe hapo unywe maji. Utaona vile mama akifika, jiulize ni nini atachukua cha kwanza. Utaona anachukua simu na kupotelea jikoni. Sasa hapo ndipo utajua Simu hii watu wamefika sehemu wakaiamini simu na ni chombo. Wameamini simu mpaka kuamini wake zao. Wengine wameamini simu mpaka kuamini kuliko, yani mtu ameamini simu kuliko kuamini mke wake, na mwingine ameamini simu kuliko kuamini mume wake. Hii simu kuna watu mpaka hata ameishonea mfuko. Yaani imagine mpendwa, kuna mtu ameshona mfuko mpaka akashona mfuko wa ndani. Yaani amekosa kuamini hii ya nje, ameshona nyingine ya ndani ya kuweka simu. Na kuna wengine wanalala nayo mpaka imeshonewa piro. Mtu anashonea simu piro. Kitabu niliona wengine wanaati kwamba mtu alikuwa amefunga rongi mpaka akafunga kwa nje hapa na kufuli. Eti sasa alipopigiwa simu ndio anafungua kwanza kufuli hapa, ndio atoe nyororo, atoe simu kwa jamani, simu hii itamaliza miji. Sasa hii simu, ngoja niwaambie kitu cha kwanza, vitu ambavyo imeficha, vitu ambavyo watu wamesave. Na ndio maana unaona tukija kwa neno password ya watu wengi, swali ambalo nakuuliza wewe mwanaume, unajua password ya simu ya mke wako? Wewe mwanamke, unajua password ya simu ya mume wako? Ni nini hivyo ambavyo mmefichana? Mwanamume hajui password ya simu ya mke wake, mwanamke hajui password ya simu ya mume wake, alafu anatumia neno it is personal. Lakini sasa narudi najiuliza, hiyo ambayo mnasema personal, mbona Biblia inasema sisi ni mwili mmoja? Hicho ambacho unakificha ni nini? Kuna mtu hapa ambaye hata simu ikipiga na ukute yuko bafuni na alikuwa ameisahau kwenye meza, atatoka kabisa na sabuni, atatoka na sabuni mbio kutoka kwenye mahali alikuwa anaogea kwenye bafu. Atakuja mbio mpaka hata mama anasema kwani leo John amekuwa nini? Amepagaliwa ama nini? Kumbe anakuja kupokea simu, maana anajua saa 4 alikuwa ameambia mpango wa kando wake kwamba utanipigia simu, na akawa amesahau saa 4 hiyo. Na kuna wengine hawajajua kwamba hawajajua hata muda. Sasa yeye alikuwa na wasiwasi, ako bafuni, hajui kama saa 4 imefika. Lakini sasa vile alisikia mlio mbio kutoka bafuni, sasa anakuja anaanza kuhema. Mama anamuuliza, leo utakuja sitting room na sabuni tena kwa kichwa? Anasema kuna mtu tulikuwa tuongea, basi hebu nipokee, leta hapa, leta hapa. Matusi mpaka na shenzi, weka hiyo simu hapo chini. Kila mtu hapa, kila mtu uko na yako. Nini? Ana sasa inakuwa sasa kwa simu tu inakuwa sasa ni kama ni umbwa zinafukuzana. Zinang'ang'ania mfupa. Lete hapa. Wanaume ni hivyo hivyo. Akisikia hata kwa mwanamke, hey, nani huyu? Hebu leta hapa. Na kuna wengine wamemalizia hata matusi wakitusana, wakitusi baba mkwe. Nani alikuwa amekupigia? Mwingine anasema chukua usikie. Nani? Nani? Mambo ya kupigia pigia mke wangu simu, wacha ujinga, wacha kiburi, wacha nitakukomesha wewe umbwa. Halafu ndio nasikia baba mkwe anasema, mtoto, leo nimekuwa umbwa. Ndio anasikia sauti. Sema, baba, samahani, samahani, mimi nilikuwa sikuwa naelewa ni wewe. Sasa hukuwa naelewa ni wewe. Matusi umetoa, mapango umetoa. Na ni kwa sababu hujaamini. Maana kuna watu wengine hata mama akitembea na simu, yani anaipokea akiwa tu nje, kwa sababu akiipokea akiwa ndani mpaka mzee hataki kujua alikuwa anaongea na nani. Kifika tu anaanza, hebu leta hiyo simu, anaenda kwa dialogue. Nani amepiga? Huyu ni nani? Hebu pigia huyu simu nijue ni nani. Maana kuna wengine hawana majina. Na wale ambao wana majina, unaweza ukashangaa hata jina ambalo amekuonyesha ndio la kweli hapo, kumbe ndio mpango wa kando. Shangaa hata mtu kwenye simu yake amesave hata mpango wa kando ameweka KRA. Sasa wewe simu ikipiga, wewe unafikiri mwanaume wako anatafutwa na KRA aende kulipa ushuru, kumbe ni kora. Wengine wameweka customer care. Customer care. Na kumbe ni mpango wa kando. Sasa hizi simu, neno la kwanza limeficha siri. Neno la pili ambalo liko kwa simu Ambalo pia linasumbua watu wengi, ambalo pia limekuwa kero, ni ile hali ya kupigia mtu mwenzako. Mwanaume anapigia mke wake na mke anaangalia tu hiyo simu. Hiyo ni waambie, imevunja ndoa nyingi sana wapendwa. Hata hiyo za sirisiri zimevunja ndoa, lakini pia na hii, yani unashangaa mwanaume anapigia mke wake simu karibu mara 5 na hapokei, mpaka mtu anaamua kutuma jirani, enda waambie mke wangu nina, na huyo ambaye ametuma ni mwanamke, amempigia labda ni jirani hapo, amemwambia enda waambie mama Boke nampigia simu. Sasa hiyo ndiye anamletea, alafu nasikia na tena anaipokea, ulikuwa unasemaje? Ongea haraka, naenda mtoni. Sasa unaenda mtoni, unaenda kuchota maji, haujajua nataka nikuambie nini. Kwanza nimepiga simu yako kwa muda mrefu, Kwa muda mrefu haupokei, na sasa leo hii unaanza kunijibu namna hiyo. Kumbe ni kwa sababu mtu wa Mungu, hii simu si kwamba labda ilikuwa mbali, na wengi wanasingizia kwamba ilikuwa sijui ilikuwa silent. Sasa nashangaa ni kwa mume wako itafika iwe silent. Sasa mwanaume anaanza kushuku, huyu mama kwa nini anapotea, anakataa kupokea simu yangu? Na wakati mmekaa hata mmetoka kazini, yeye kila simu itapigwa anapokea, kila yenye itapigwa anapokea, lakini ya mume wake anaweza akaipokea mara moja ama akaipokea mara mbili tu kwa siku. Sasa mwanaume anaudhika mpaka kuna wanaume wamemalizia wakipasua hizi simu kwenye nyumba za watu na hata kufukuza mwanamke. Haya, nyingine, hii simu kama ni mwanamke pia, kuna mwanamke anapigia mume wake simu, mme hapokei, lakini akiwa amekaa na yeye kwa nyumba, simu tu ikipigwa anapokea. Alafu sasa chenye kimenishangaza, hizi simu ambazo mnapokea mnaenda kupokelea chooni. Yaani mtu alikuwa amekaa kwa nyumba, simu kuna yenye inapigwa, yes, lakini kuna yenye itapigwa mtu atoke nje. Sasa mama anaanza kujiuliza, huyu mzee simu imepigwa, kwa nini aende kuipokelea nje? Kwa nini aende kuipokelea nje? Kama ilikuwa ya ukweli, kwa nini aende kuipokelea nje? Na saa hiyo anaipokelea nje, anajifanya kutembea, hatulie eneo moja, na anaongea akiangalia nyuma. Unasikia? Sema. Wewe, mtu mmoja akaenda kwa bafu. Sasa mama kaenda kwa bafu, akakutana sauti. Anasema maji yamefunguliwa, yanaendelea kutoka. Lakini pale ndani unasikia Sasa kwani ni nini kimeingia? Ni redio imewekwa kwa bafu na mimi sijui. Kwenda kusukuma mlango, ni mzee yuko kwa bafu. Ni nini? Tena ndio anamfoka. Ni nini unataka? Nisikia vitu humu ndani. Ni nini? Kwani simu unaongelea kwa choo? Nilikuwa na mawasiliano ya haraka haraka, mambo ya kunifuatilia achana nayo. Haya, lete basi nikuwekea kama umemaliza kuongea. Hapana, taweka hapa mahali hapa sabuni inakaa. Si hatukuwa tumemaliza. Atapika tu saa hii. Sasa unajiuliza hicho ambacho mtu ataenda kuongelea kwa choo, hicho kitu ambacho mtu ataenda kuongelea kwa bafu, ni kitu gani hicho? Hicho ni nini? Hiyo siri ambayo unaificha ni nini hiyo? Unaficha nini hapo? Kuna watu wamefukuzwa kwa nyumba kwa sababu ya simu. Kuna watu wamekataliwa na waume zao kwa sababu ya simu. Kuna watu wamekataliwa na wake zao kwa sababu ya simu. Na ndugu yangu, ngoja nikwambie ukweli kabisa, kuna hata ndugu mmoja alijianika, na maneno mengine ni magumu sana kuyatamka. Alikuwa na mpango wa kando, alafu ukawa umepita kiasi. Mjamaa akajipiga selfie akiwa uchi wa mnyama, alafu akatumia rafiki yake ambaye ni mwanamke. Sasa unajua simu haijui mahali imewekwa na ujue haijui kuficha siri. Sasa mama saa ile yuko jikoni, mzee anashangaa simu inaingia, ta message inaingia kwa simu, kwenda kuangalia ni selfie ya mtu. Na huyu mama yeye alikuwa hajachanuka kuweka ile ya kuweka password, lakini Message imeingia na kwenda kuangalia ile message ni picha ya mtu akiwa uchi wa mnyama. Hiki ni kitendo kimetendeka. Unajua walienda mpaka kotini. Yule mwanaume aliwahi aka transfer ile picha kwa simu yake. Ndio baadaye kuja mama kutoka pale jikoni anamwambia, chukua hapo simu yako, kuna mtu alikuwa anakutafuta. Kwenda kuchukua simu, kufungulia, lijamaa limekaa hapo, liko uchi, na sasa hata na lenyewe halikujiongeza, limejipiga selfie ya kuwa uchi sura yote, na vile limekaa na hiyo nini yenu hiyo. Hiyo aerial. Na unajua kwa sababu alikuwa amepigia na alikuwa anajua anatumia mpenzi wake, tayari hisia zikawa zimepanda, aerial ikawa imesimama, hiyo aerial iko hivi na selfie. Wa ilikuwa ni maneno ndugu yangu. Kesi ikapelekwa ikawa mvutano kotini. Ndugu yangu, simu hii ina vituko. Lakini ninapomalizia, ngoja nikuonyeshe wewe ambao unajaribu kuficha. Unajua Biblia ilichukua maneno yote mpaka ya simu. Ngoja nikuonyeshe vile maandiko yanasema. Chenye unaficha unajisumbua bure. Sikia, angalia vile maandiko yanasema katika Mhubiri 12 na mstari wa 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mhubiri 12 mstari wa 14. Hiyo ndio ikimalizia mstari wa mwisho nasema mjue kwamba ile siku ya mwisho Mungu ataleta hukumuni kila neno. Na Biblia inasema kwamba maneno mengine yatakuja kuwekwa wazi, ni kama vile sinema itakuja kuchezwa mbele ya watu. Utaonyeshwa ujanja wote, ujanja mpaka kwa simu, ukora mpaka kwa simu ambao watu wanautumia utakuja kuonekana. Mungu atakuja kuleta sirini kila neno, liwe zuri ama liwe baya. Yale mabaya ambayo mumeweka ni wewe mwenyewe unayajua, ni wewe mwenyewe unayaelewa, ni nini unasema unajua, ni nani unaongea naye unajua. Lakini ngoja nikuambie, hivyo vitu vyote vitakuja kuwekwa wazi, vitakuja kuwekwa wazi. There is nothing you will hide. Nimeongea maneno mawili, ile vitu ambavyo tumeficha kwa simu, yani vile vitu vya sirini. Neno la pili, vile tunapigiwa simu na unakuta mwenzako hapokei, ama akipokea anapokea vibaya. Lakini sana sana unakuta wengi shida ni kwamba hawapokei. Kitu cha mwisho ni ile hali ya kutumia simu hii kuibia watu. Kuibia watu. Kuna watu wengi, hata wanaume wengi wameporwa na hata wake zao kwa kupitia kwa simu. Akishaelewa pini yake tu, CID iko hapo kwa nyuma, anamuiba tu. Sasa mzee anashangaa, anaenda kuangalia yaani simu yake yeye alikuwa na credit, lakini anashangaa yuko na, anaambiwa anaokoa jahazi, akiweka kadi anaambiwa okoa jahazi imekata 90. Sasa anashangaa 90 ni na mimi sijaokoa jahazi, kumbe ni mwenzake anatumia simu yake kumdhalilisha mwenzake, na akigundua yuko na hela hivyo hivyo anamchota tu kutumia kwa simu yake. Sasa unakuta watu wengi, mtu akishagundua mpaka hata kwenye banki mtu anaingia tu. Kuna hata mmoja nilikuwa nasuluhisha kesi yake, wewe mwanaume akawa yani mwanamke akawa mzuri, akaeleza mume wake benki watu walikuwa wanafanya kazi wote ni manasi. Mwanaume sasa kwa sababu alikuwa amejua namba ya mke wake na ile pini yake, unajua mama alienda kwa account akakuta 90,000 zimebaki 3,500. Sasa ndio akaanza kuuliza banki, ni nani Ni nani alitoa hii pesa? Kwa sababu mimi sijatoa pesa. Anauliza kwambie, hii simu ni ya nani? Akwenda kuangalia namba ni ya mume wake. Ndio anakuja anamuuliza, baba, wewe ndio ulitoa pesa? Mimi nikatoa lini? Twende banki. Kwenda banki, ndugu, hii namba sio yako. Ni yangu, najua nilikuwa na mambo ya emergency. Mama huyu inabidi aelewe. Kuna vitu vingine tumalizie pale nyumbani. That one is personal. Ni mambo ya home. Kwa nini ulikubali mkaenda kwa banki? Ni mambo ya home. Mlienda kufanya nini banki? Alafu sasa watu wa banki wanasukumiwa makosa, kumbe hii siri imefanyika kwa nyumba. Tunalaumu banki, wakati mwingine tunalaumu Safaricom, kumbe shida sio Safaricom, ni pini za watu, ni watu wamekosa kuwa waaminifu kwenye simu zao, yamekuwa matatizo, ndoa zimevunjika, watu wengine haya. Sasa wengine ngoja nimalizie hili la siri sasa la mwisho. Mume akasuspect huyu mwanamke si mwaminifu kwenye simu. Sasa akajua wakati ameondoka huwa anapiga simu za akaweka simu yake akaiacha na akaweka silent, akaiacha hapo ikiwa na sehemu ya recording. So mama anaroboka hapa, vile watakutana, anasema vizuri vile hii sijui game ilikuwa sijui match hiyo ambayo mnaita match, sijui vile ilikuwa nzuri, na rekodi. Sasa mzee akaja akachukua simu yake akamwambia, unajua huwa nakuambia wewe si mwaminifu, lakini unasema ninakuonea. Hebu njoo hapa. Akafungulia. Hey, sikiliza, huyu ni nani? Mama alitoka jasho. Umewahi kutoona mtu ametoka jasho mpaka kwa meno? Akatoka jasho maana ilizungumza kuanzia A mpaka C. Hii simu ndugu yangu, hii iko na vitu fiche, iko na vitu ambavyo hata ukijaribu kuficha utakuwa unajisumbua tu bure. Achana. Na ninapomalizia, ninakuja sasa na ushauri wa mwisho. Ninasema hiki kitu tukitumia vizuri, kimerahisisha mawasiliano, kimetusaidia kibiashara, lakini kitumie vizuri. Tumia hii simu vizuri. Na wapendwa, wakati mwingine hata ni shetani anakuja anaingia kwa simu hii na kuanza kutesa watu. Na wale ambao mumenitazama na wale ambao mumenisikiliza, hebu toa hiyo simu yako. Leo nataka niombee hizo simu. Toa hiyo simu yako. Na kama kuna vitu ulikuwa umesave, vitu fiche, ufute. Futa kabisa. Hizo maselfie ambazo umepiga ni wewe mwenyewe unazijua. Kutaka kufungua, wapendwa, ngoja niwaambie, kutaka ufungue simu ya wanawake kuwengi, utaweka mpaka hata na kidole, wengine mpaka hata kidole cha mguu ndio ifunguke. Na wanaume wengine mpaka utachora ramani ya Kenya ishe ndio simu ifunguke. Laka uende juu uende chini. Sasa unashangaa hii ni barabara ya Mchina ama ni nini? Uteremshe chini uende juu mpaka unasema, yani kufungua tu simu inachukua almost 3 minutes kufungua tu simu. Maana utafungua hii, ukitoka uingie kwa hii, utoke uingie kwa hii, ndio ufike. Hivyo vitu ambavyo tumeweka vyote, vingine sawa, vingine ni personal, lakini vingine vimegeuka, vimekuwa hatari na vinatumaliza na vinamaliza nyumba zetu. Hebu shika hiyo simu yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, kama vile maandiko yamesema kwamba kuna siku utaleta kila neno la siri mbele zako Bwana, ninakusihi Mungu wa mbinguni, neno la siri ambalo lilikuwa limefichwa kwenye simu za wapendwa hao, mpaka hata kuipokea inakuwa ni shida, kuongea naye inakuwa ni shida, imesababisha ndoa zimefurugana, imeleta wizi hata kwenye nyumba, imesababisha amani imekosekana. Ninaomba Bwana ukaponye simu hizi, ninaomba ukaponye simu hizi, naomba ukaponye simu hizi. Na wapendwa hao, hata huyo ambaye alikuwa ananitazama amekuwa na maswali, kwa nini ndoa yangu ivunjike kwa sababu ya simu? Bwana iponye, ili ajue kwamba wewe ndiye Mungu unayetenda. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen. Mungu awabariki na Mungu abariki neno lake, na kipindi cha somo la ndoa kiendelee. Ningetaka kuongea na mimi, namba yangu ya simu ndio hii, hata kama unaiona hapo, lakini kuna wengine wanapenda wasikie. Ni 0708 820 875. Mtu anasema hapo, askofu rudia. 0708 820 875. Ni wako Bishop Peter Rioba. Nashukuru sana ninapomalizia, wengi wamenipigia wakisema ndoa zao zimepona. Ni mapenzi ya Mungu, ni makusudi ya Mungu, ni raha yangu ninapopata testimony za namna hiyo. Barikiwa na neno litaendelea hadi tukutane tena kwa kipindi Jumatano ijayo. Na mpendwa, wale ambao pengine ulikuja ukakuta kipindi kinaisha, wewe ingia tu kwa YouTube, andika hapo Bishop Peter Rioba, utaangalia. Ingia kwa TikTok utanipata hapo. Ingia kwa Facebook utanipata hapo. Ingia kwa WhatsApp utanipata hapo. Ingia kwa PSTV bado pia utapata somo hilo hapo. Situbarikiwa sana na Bwana, na Mungu abariki ndoa zetu. Amen.